Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo na kwa yote ambayo Mungu anazidi kututendea katika maisha yetu. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kumsadiki Mwenyezi Mungu. Jumapili ya leo natumaini umeshiriki katika misa takatifu na unaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Wengine hata baada ya misa ya Jumapili mmejiunga kwenye jumuiya, mmesali pamoja na wenzenu na Wakristo wenzenu, the Christian community. Ni jambo nzuri sana kushirikiana na the Christian community kwenye misa, pia hata mnapojiunga kwenye jumuiya. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 5, tutasoma kuanzia mstari wa 8 hadi 18. Yesu akamwambia, "Inuka, chukua mkeka wako utembee." Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato. Kwa hiyo baadhi ya Wayahudi wakamwambia huyo mtu aliyeponywa, "Leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako." Lakini yeye akawaambia, "Yule mtu aliyeniponya ndiye aliyeniambia, chukua mkeka wako utembee." Nao wakamuuliza, "Huyo mtu aliyekuambia chukua mkeka wako utembee ni nani?" Lakini yeye hakumjua huyo mtu aliyemponya, maana Yesu alikuwa amekwisha ondoka mahali hapo, kwani palikuwa na umati mkubwa wa watu. Basi baadaye Yesu alimkuta huyo aliyeponywa hekaluni, akamwambia, "Sasa umepona, usitende dhambi tena, usije ukapatwa na jambo baya zaidi." Huyo mtu akaenda akawaambia viongozi wa Wayahudi kwamba Yesu ndiye aliyemponya. Kwa vile Yesu alifanya jambo hilo siku ya Sabato, Wayahudi walianza kumdhulumu. Basi Yesu akawaambia, "Baba yangu anafanya kazi daima, nami pia nafanya kazi." Kwa sababu ya maneno haya, viongozi wa Wayahudi walizidi kutafuta njia ya kumuua Yesu. Si kwa kuwa aliivunja sheria ya Sabato tu, bali pia kwa kuwa alisema kwamba Mungu ni baba yake, na hivyo akajifanya sawa na Mungu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Mada yetu ya leo, Jumapili ya leo ni leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo baadhi ya Wayahudi wakamwambia huyo mtu aliyeponywa, leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Kabla hatujaendelea na hili somo kabisa kwa undani, naomba tuangalie ile part ya kwanza, chapter 5 kuanzia verse 1 mpaka 7. Tunaambiwa kwamba kulikuwa na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, ambalo lilikuwa na baraza tano zenye matao. Humo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Na basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, "Je, wataka kupona?" Naye akajibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine hunitangulia." Tumsifu Yesu Kristo. Kuna bwawa la maji ambapo wagonjwa wenye shida mbalimbali, wenye changamoto mbalimbali huingia kwenye hayo maji na kukutana na uponyaji. Na kulingana na somo ni kwamba wagonjwa wengi kulingana na hali zao hawangeweza kuingia katika hiyo maji, lazima tu wangesaidiwa waweze kuingia. Na in a special way leo tunaangalia kuhusu huyu ambaye alikuwa amekaa hapa kwenye bwawa la maji kwa miaka 38. Hana mtu wa kumsukuma pale, hana mtu wa kumsongesha pale. Angekuwa na mtu angekuwa amemsongesha. Watu walikuwa na wao wanawasongesha kwenye maji, wanapona, wanarudi nyumbani. Lakini huyu wa miaka ambaye amekaa pale kwa miaka 38 hana mtu.
Ndio maana hata Yesu anamuuliza, mbona shida yako nini? Unataka kupona? Anasema sina mtu. Alijua kwamba kupona ni process ya hii maji. Kwa vile sina mtu wa kunisukuma kwenye maji, is like uponyaji wangu haupo. Uponyaji wangu haupo. Kwa sababu hana mtu wa kumsukuma kwenye maji. Hana mtu wa kumsukuma kwenye maji. Tunakutana na spirit ya stagnation. Uko tu mahali pamoja katika maisha yako. Uko tu pale pale katika maisha, hausongi. Hauna mtu wa kukusaidia kusonga. Uko pale na document zako za shule. Nasikia tu watu wanapata kazi na kusonga mbele, na wewe uko tu pale pale. Haupigi hatua yoyote. Pia tunakutana na tunaona spirit ya kuwa neglected. Watu wanakuacha tu, hawakushughulikii kwa vyovyote vile, hawakushughulikii. Watu ambao inafaa wakusaidie, wakushughulikie, hawakushughulikii, wanakuangalia tu. Familia yako, ndugu na dada zako, the concerned people kuhusu maisha yako hawakushughulikii, wamekuacha. Hawakushughulikia, wamekuacha. Familia yako imekutenga. Familia yako ni your nuclear family, kule ambako umezaliwa. Familia yako ni kule ambako unasali, ni kanisa yako. Familia yako pengine ni wafanyikazi wenzako, mnapokuja pamoja you make a family. Ni kule ambako unafanya kazi, taasisi kule ambako unafanya kazi, you make a family. Sasa tusitazame tu familia kama kule ambako umezaliwa kwa baba, mama na ndugu zako peke yake. Hapana, tuiangalie in a bigger picture. Ilifaa wakusaidie, lakini hawashughuliki na maisha yako. Hawashughuliki na maisha yako. Hawataki kujua unapitia nini. Hawataki kujua unapitia nini.
Changamoto zote ambazo unapitia hawataki kujua. Umekaa pale kwenye maji, hauna mtu wa kukusukuma ndani, hawataki kujua. Wanashughulika na watu wao. Wewe umekuwa neglected fully. Kwa hivyo ninaposema hata familia yako imekuacha, iangalie in a bigger picture. Iangalie in a bigger picture. Ni spirit ya kurudi nyuma kila wakati, haupigi hatua kwa sababu huna uwezo, kwa sababu ya hii changamoto ambayo uko nayo katika maisha ya magonjwa. Inamaanisha kila wakati fedha zako zote zinaishia kwenye magonjwa. Resources zako zote, nguvu zako zote umezieka hapa kwenye magonjwa. Haufanyi kazi, kile kidogo uko nacho lazima tu ununue dawa, huwezi anza project na wewe ni mgonjwa. Umetengwa na watu, umebaki tuko kwenye bwawa la maji, uko tu huko. Alafu pia ujue kwamba wanadamu hawana huruma. Usitarajie mwanadamu kukuhurumia kwa changamoto ambayo unapitia. Imagine wewe mtu yuko hapa kwenye bwawa la maji kwa miaka 38, watu wengine wanakuja na mgonjwa wao wa wiki moja, wa mwezi mmoja, wa mwaka mmoja, wa siku mbili, wa siku moja. Wanaweka mgonjwa wao kwenye maji, wanaacha huyu mtu pale. Hata badala ya kusema kweli, hata kama ni kupanga laini, huyu amekaa hapa kwa muda mrefu, miaka 38, kwa sababu walijua ama wanamuonanga pale, lakini hakuna mtu aliyeshughulika. Wao ni kushughulikia watu wao. Kwa hivyo usitarajie watu kukuhurumia kulingana na hali yako. Usitarajie watu kusema kweli, huyu amekaa hapa kwa muda, tumuhurumie, tumsaidie atoke, ndio tuweke huyu wetu wa siku moja. Usitarajie. Watu hawana huruma. Watu hawana ile concern ya maisha ya watu wengine. Bora wao wako vizuri. Bora familia zao ziko vizuri. Bora hiyo shida haiwahusu, hawatashughulika. Hawatashughulika. Bora haiwahusu, hawatashughulika. Bora sio mtu wao, Sio mama yao, sio ndugu yao, sio dada yao, sio shangazi yao, sio mjomba wao, sio mtu wa ukoo wao, sio mtu wa familia yao. Haiwahusu. Wataendelea kushughulika tu na mambo yao. Na wewe utabaki hapo ukirotate tu, ni pale pale tu, ni magonjwa, ni magonjwa, ni magonjwa, ni magonjwa, sijui ni mapepo, ni mapepo, ni mapepo, uponi, hausongi mbele. Kwa tu pale. Kwa sababu wewe sio familia yao. Watu walikuwa wanasongesha tu watu wao kwenye bwawa la maji, wanapona, wanaenda nyumbani. Wewe huna mtu wa kusongesha. Tegemea Kristo, mtumainie tu Yesu. Ndio maana mtu asije akakutoa kwa Yesu, mtu asije akakuzuia kukutana na Kristo. Jamani, mnisikize vizuri, mtu yeyote asije akakuzuia kukutana na Kristo. Anakuzuia kukutana na Kristo ila hali hata kusaidia. Umekaa pale na mashida zako, umekaa hapo kwenye bwawa la maji, alisongesha tu watu wake na wewe akakuacha hapo, na anakukataza kukutana na Kristo. Tumia akili. Tumia akili. Fungua macho. Usikae mjinga mjinga. Mungu amekupa akili. Tazama mambo jinsi yanavyoenda. Tazama mambo jinsi yanavyoenda. Tumia akili. Hawataki kukusukuma kwenye maji upone. Pia wanasikia vibaya kwamba unaenda kukutana na Kristo na amekuponya. Miaka 38 mtu ako hapa, hauingilii maisha yake, haumsaidii, mnamwangalia tu. Wanafurahia ukikaa katika hiyo hali yako.
Wanafurahia ukikaa katika hiyo hali yako. Mungu anafanya mambo yake vitofauti. Mungu anafanya mambo yake vitofauti. Ndio huyu Kristo ako pale kwenye bwawa la maji, amemuuliza, je, unataka kupona? Anamwambia, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa, wakati wa uponyaji sina mtu. Watu wanapeleka tu watu wao, mimi sina mtu. Kila akijaribu mtu mwingine humtangulia. Anajaribu, lakini kulingana na hali yake hawezi. Kulingana na hali yake hawezi. Kulingana na hali yake hafanyi nini? Hawezi. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee. Wanadamu wamekuacha, familia yako imekuacha, umebaki peke yako, lakini unapokutana na Yesu anakuambia inuka, chukua mkeka wako utembee. Hata process ya uponyaji inabadilika. Ilifaa waingie kwenye maji, lakini kwa neno lake Kristo, inuka, chukua mkeka wako utembee. Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Hakuna cha kwenda kuanguka kwenye maji tena. Kristo ambaye ni Mungu, unakutana na yeye na anakuponya. Kristo ambaye ni mponyaji, unakutana na yeye na anakuregeshea uhai kwa neno lake tu. Inuka, chukua mkeka wako, fanya nini? Utembee. Kristo anajua familia yako imekuacha, anajua hauna mtu wa kusukuma kwenye maji, anajua umetengwa, anajua no one cares about you.
Anajua kabisa kwamba no one cares about you. Jamani, ikiwa familia yako imekuacha, familia yako, unafikiria nani mwingine atasimama na wewe? Familia imekuacha, hakuna mtu mwingine atasimama na wewe, kwa sababu familia yako ndio inatakana ikasimame na wewe. Na usipoteze vile kwa akili yako vile nimeeleza kuhusu familia. Lakini Kristo anaingia sasa katika maisha yako na kutamka maneno ya uponyaji. Pona. Anabadilisha hali yako, anaondoa hizi maroho zote ambazo zilikuwa zimekufungia chini. Miaka 38 hauko nyumbani kwako, uko tu pale kwenye bwawa la maji, unangoja siku moja nitakuja ingie kwenye maji nipone. Alafu umekutana na Kristo amekuponya. Jamani, hili ni jambo kubwa la kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo kubwa la kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato. Ehe. Kwa hiyo baadhi ya Wayahudi wakamwambia huyo mtu aliyeponywa, leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Ujue watu wananishangaza sana. Mimi hawa Wayahudi walinishangaza sana. Wayahudi ni ukoo wa Kristo. Hawa Wayahudi ambao wanasema leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka, ni viongozi kanisani. Wanajua utendaji wake Mwenyezi Mungu. Ni watu ambao wanajua mambo ya Mungu. Mimi nilitarajia kwamba wakiona huyu mtu ambaye wanajua vizuri amekaa kwenye bwawa la maji kwa miaka 38, wakiona huyu mtu anatembea hata kama amebeba mkeka, hata kama siku ya Sabato, watafurahia, washangilie, wamtukuze Mwenyezi Mungu. Lakini inawauma. Badala ya kufurahia wanaanza kujificha kwenye sheria kwamba sheria inasema Sabato usibebe mkeka. Ndio hata Kristo mwenyewe anauliza kwenye masomo.
Ni nani punda wake akianguka kwenye shimo siku ya Sabato hatamtoa kwa sababu ni Sabato? Hakuna atamtoa punda wake, kwa sababu huyu sio punda wako, na Mungu amemtoa kwenye shimo, kwenye magonjwa, inakusumbua. Hawakufurahia. Leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Jamani, usiwache huyu mtu abebe hata mkeka. Alikuwa amekaa tu chini, amepooza. Jamani, kuna watu wengi wanataka watu waendelee kukaa kwenye vifungo, kwenye stagnation, kwenye magonjwa. Hawafurahii watu wanapofunguliwa. Fungua macho. Wanajificha kwenye sheria, wanajificha kwenye policies. Ukweli ni kwamba hawataki watu mema. Kwa hivyo watajidanganyisha tu, oh, sheria yetu inasema usibebe mkeka, oh, usifanye nini. Jamani, what is the higher good? The higher good ni kwamba huyu mtu apone au amepona. Sasa kuna watu wengi ambao pia ni Wakristo wazuri, ni watu wazuri wa kanisa, lakini hawapendi kuona watu wakifunguliwa, hawapendi kuona watu Kristo akiingia katika maisha ya watu, inawauma. Sijui shida yao ni nini. Umekuwa ukiteseka miaka yote, ukifunguliwa, ukikutana na Kristo abadilishe maisha yako, aponye maisha yako, inakuwa ni issue. Mbona walikuponya siku ya Sabato? Kazi yao ni kutafuta tu, kutafuta ama kulazimisha makosa na kulazimisha sheria fulani fulani, hata kutengeneza sheria ama policies fulani fulani za kuzuia watu wasikutane na uponyaji, waendelee kuwa in captivity. Jamani, miaka 38 mtu ameponywa, hauwezi hata ruka juu ufurahie Mungu, ushangilie Mungu, ufanye nini? Inakuuma. We ni mtu wa aina gani? Ati leo ni Sabato, sheria. Watu wanashikilia sheria sana kuliko kushikilia kufunguliwa, uhuru, uponyaji wa mwanadamu. Mungu anawaona munayafanya watu. Na wanapofanya hivyo, ni wao tu wenyewe wanafanya hivyo, lakini wanajificha kwenye sheria ili unapolitazama unafikiria hey, kweli ni sheria. Hapana, si hata hii sheria wenyewe ndio wanaitengeneza. Hata hizo sheria wenyewe ndio wanazitengeneza za kuzuia watu wasikutane na Kristo. Za kuzuia watu wasije wakakutana na nani? Na Kristo. Tuko na hawa watu wanakukuotia sheria, watakukuotia policies ambazo wenyewe wameziweka za kuzuia watu kukutana na nani? Na Kristo. Ili wakuzuie usikutane na nani? Na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ukitazama utafikiria huyu mtu anaweka sheria sana, kumbe hata hamtambui Kristo. Nafurahia vile huyu mtu alijibu, lakini yeye akawaambia, yule mtu aliyeniponya ndiye aliyeniambia, chukua mkeka wako utembee. Ni kama anawaambia, msiniulize mbona nimebeba mkeka, endeni muulize Yesu. Msiniulize mbona nimepona, msiniulize mbona miujiza inatendeka, waulize nani? Yesu. Endeni muulize Yesu. Ni yeye anasababisha haya, ni yeye ametenda haya. Endeni muulize Yesu. Nao wakamuuliza, huyo mtu aliyekuambia chukua mkeka wako utembee ni nani? Unajua hawa Wayahudi ni watu wa kanisa, wanafuata sheria za kanisa za Sabato, sijui nini na nini. Ni watu wa kanisa, hata hawajui kwamba Yesu ndio anaponya watu. Ndio anauliza huyo mtu aliyekuambia, kwani unafikiria alikuwa mganga ama mchawi fulani alimwambia chukua mkeka wako? Hani hawatambui hata kwamba Yesu anafanya uponyaji. Hawatambui, hawana habari, hawana habari ya healing powers za Kristo. Ndio maana hata unauliza ni nani, takana wao wamejua automatic kwamba mwenye uwezo wa kufanya hivyo, wa kuambia mtu chukua mkeka wako utembee, ni Mungu. Lakini hawana, wanauliza huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni nani? Na ndio sasa wameshikilia sheria, na ndio sasa wanaongoza watu kanisani. Sasa kama hawamjui Yesu, watu wanaoongoza watamjua? Fungua macho. Maana wakati mwingine tunaposali mambo inafanyika, vitu zinafanyika, watu wanauliza huyo ni nani? Ilifanyikaje?
Ilifanyikaje? Kumbe hata wao wanaongea tu, lakini wanaongea tu wameshikilia Sabato, lakini hawamtambui nani? Kristo. Na Kristo ndio mkuu wa Sabato, ndio Sabato mwenyewe. Na watu wengi unaweza pata wanaongea tu mbaya kuhusu mambo makubwa ambayo Kristo anatenda katika maisha ya watu, kumbe hata wenyewe hawamtambui huyo Kristo. Hawamjui, hawajui mambo makubwa ambayo Kristo anaweza kutenda. Kristo ni Mungu. Na Mungu hakuna linalomshinda Mwenyezi Mungu. Ati huyo aliyekuambia chukua mkeka wako utembee ni nani? Hawana habari kabisa mambo makubwa ambayo Yesu anaweza kutenda au anatenda. Wako tu kwa dunia ingine huko yao ya masheria. Lakini yeye hakumjua huyo mtu aliyemponya, maana Yesu alikuwa amekwisha ondoka mahali hapo, kwani palikuwa na umati mkubwa wa watu. Huo umati mkubwa wa watu ushatambua kwamba Kristo anabadilisha maisha, anaponya, anatoa mapepo, anafanya nini? Ule umati mkubwa wa watu. Ndio maana watu wanajua wanataka nini, wanajua Kristo atafanya nini. Ndio maana tunapoita hizo mikutano za sala, hizo ma retreats, hizo manini, unaona jinsi watu wanavyokuja wamejaa, wanajua wanaenda kupata nini. Huo ni ukweli.
Wanajua wanaenda kukutana na Kristo. Basi baadaye Yesu alimkuta huyo aliyeponywa hekaluni akamwambia, sasa umepona, usitende dhambi tena, usije ukapatwa na jambo baya zaidi. Huyo mtu akaenda akawaambia viongozi wa Wayahudi kwamba Yesu ndiye aliyemponya. Si mulitaka kujua nani aliniponya? Ni Yesu. Hata ndio yeye aliniambia beba mkeka, kwamba in a way vunja hiyo sheria. Vunja sheria, beba mkeka, nenda. Umekutana na Sabato in totality ambaye ni Kristu mwenyewe. Mulitaka kujua nani aliyeniponya? Ni huyu. Kwa vile Yesu alifanya jambo hilo siku ya Sabato, Wayahudi walianza kumdhulumu. Basi Yesu akawaambia, Baba yangu anafanya kazi daima, nami pia nafanya kazi. Yesu anawaambia, hamwezi nyamazisha kazi ya Baba yangu, nitaendelea. Mweke sheria, mweke policies, mfanye nini, kazi ya Mungu lazima ifanye nini? Itaendelea. Mungu ataendelea kufungua watu, Mungu ataendelea kukomboa watu, Mungu ataendelea kuponya watu, Mungu ataendelea kuweka watu huru. Kazi ya Baba yangu lazima ifanye nini? Itaendelea. Lazima nitafanya. Kazi ya Baba yangu lazima iendelee, kwa sababu Baba yangu anafanya kazi daima, hastop, nami pia nafanya kazi. Kwa hivyo hamwezi nistopisha kufanya kazi. Lazima nitaendelea. Lazima nitaendelea. Ukisoma stori ya Bartimayo, jinsi alivyosikia Yesu anapita, mwana wa Daudi, na yeye anataka kuona. Aliita kwa sauti, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Lakini watu walikuwa wanamkataza, nyamaza. Lakini yeye alisisitiza. Watu ambao wako na macho vizuri wao wanaona, wanamkataza usiite, na anajua vizuri kwamba akimwita Yesu, Yesu anaenda kumrudishia macho zake, ataona. Aliendelea Kumuita Yesu. Na kweli Yesu alifanya nini? Alimponya. Angefuata mambo ya watu ambao wao wako na macho zao, wanamwambia nyamaza na anyamaze, hangepona. Jamani, sisitiza kumtafuta Yesu na kumfuata Yesu na kumuita Yesu. Mtu yeyote asije akakunyamazisha kumtafuta Yesu na kumfuata Yesu. Yeye ako vizuri, ako na macho zake. Atatumia mbinu zote, sheria, policies, atakugandamiza kwa njia moja nyingine, atafunga vitu hapa na pale, atabana nini na nini. Wewe endelea kumuita Mungu. Mtu yeyote asije akakukataza kumuita Mwenyezi Mungu au kumfuata Mungu. Mfuate Mungu. Wewe unajua wewe ndio uko na shida. Unajua ukimpata Yesu mambo yako itafunguka. Si umtafute? Tafuta Yesu. Nakumbuka siku za corona Kenya tulikuwa sheria tulikuwa tumefunga makanisa, no gathering. Lakini Wakristo ambao walikuwa huko kwenye boda ya Namanga walikuwa wana cross, wanaenda Tanzania, wanasoma misa, wanarudi, kwa sababu huko hakukuwa kumefanya nini, kumefungwa. Mtafute Yesu. Kwa wanasoma misa, wanapokea Ekaristi, wanarudi Kenya. Na huku tunasema tumefunga. Wewe ndio unamtafuta Yesu. Hakuna mtu atakutafutia Yesu mwenye. Ni wewe unamtafuta Yesu. Ni wewe unamuita Yesu. Muite Yesu katika maisha yako. Umeona jinsi watu wanaweza taka kutumia sheria ili kuzuia watu wasikutane na Yesu. Ona jinsi watu wanaweza taka kutumia sheria ili kuzuia watu wasikutane nani? Na Yesu. Wao wako vizuri. Wao pengine wanafamilia wao wako vizuri. Eka bidii ya kumtafuta Yesu. Weka bidii ya kumtafuta Yesu. Nenda kwenye misa, fuatilia maisha ya sakramenti, nenda kwenye kitubio, hivyo hivyo tu maisha ya sala, soma neno lake Mwenyezi Mungu, fanya novena zako, nenda retreats. Ukisikia mafadha wamepanga vigils, nenda. Fathers wamepanga kesha, nenda. Kama maeneo ya kwenyu hawapangi retreats, hawapangi kesha, nenda kwenye parokia ya karibu, nenda pale sali. Mtu asikuzuie kukutana na Kristo.
Nenda adoration. Adoration chapel zimejaa kwa maparish nyingi all over. Nenda hapo, sali, ongea na Kristo. Wewe ndio unajua unaumwa wapi. Wewe ndio unajua umekaa kwenye bwawa la maji kwa muda gani. Mtafuta Yesu akuponye. Mtafuta Yesu akuweka huru. Simama na kazi ya Mungu. Unapokutana na Kristo, anapobadilisha maisha yako, anapokuponya mwili na roho, jifunze kusimama na kazi ya Mungu. Saidiana katika maendeleo ya kanisa, maendeleo ya parokia, maendeleo nini. Saidia mapadri katika huduma ambazo wanatoa. Soma vitabu vya watakatifu uone jinsi nao pia haikuwa rahisi. Unapopata changamoto, ongea na mapadri, watakusaidia. Tunapoona wenzetu wako kwa shida mbalimbali, tujifunze kuwaleta kwa Kristo. Tusiache wenzetu bure. Tusiache wenzetu wateseke, tuwalete kwa nani? Kwa Kristo. Jamani, tusiwazuie watu kuja kwa Kristo na maneno zetu na ofisi zetu. Wengine watatumia ofisi zao. Utasimama mbele yake Mwenyezi Mungu, utashindwa kujibu swali. Je, ofisi yako, mamlaka yako, fedha zako ulizitumia kuleta watu kwa Mungu au kuondoa watu kwa Mungu? Kwa hivyo tukae vizuri, tumsadiki Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kumtumainia Mungu na tujue kwamba sio watu wengi wanafurahia wanapoona Yesu amekutendea. Sio watu wengi wanafurahia wanapoona Yesu amefanya nini? Amekutendea. Ila Mungu anaenda kutenda makuu katika maisha yetu. Tumtumainie Mwenyezi Mungu. Tusiogope, hakuna siku Mungu amenyamazishwa. Hakuna siku Mungu amenyamazishwa. Walimuua, akafufuka siku ya tatu. Na injili ikaendelea. Injili ikapigwa vita, lakini bado inafanya nini? Inaendelea.
Bado inaendelea. Kwa hivyo tumainie Mungu na zidi kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa neno lako ambalo umetufundisha. Naomba ukatutumie Roho wako Mtakatifu, katujaze, katuongoze. Roho wako Mtakatifu, endelea kututetea na kutupigania katika maisha. Roho wako Mtakatifu, endelea kutupa nguvu za kukufuata na kutumikia wewe. Mungu, najua vita ni vingi. Tunapokuchagua wewe, tunapokufuata wewe kwa ukaribu, vita vinakuwa vingi, hasa kutoka kwa wale ambao hawajakutambua. Naomba ukatupiganie wewe mwenyewe. Ukatupiganie wewe mwenyewe na kututetea katika maisha. Mungu, watoto wako wanataka kukufuata. Watoto wako maisha ilikuwa imekwama, ilikuwa imeachwa, lakini unapofika hapo kukomboa maisha yao, kuwaokoa tena inakuwa issue. Tutetee, tupiganie na tufungulie njia. Damu yako takatifu iendelee kunena mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Damu yako takatifu iendelee kututetea katika maisha yetu ya kila siku. Mungu, usikubali kazi yako izimwe na mtu yoyote. Wacha wanaokutafuta wakupate. Endelea kutuponya mwili na roho. Endelea kutuondolea mapooza. Endelea kutuondolea aina yote ya magonjwa, aina yote ya vitu vibaya katika maisha yetu. Tufungulie njia. Ushindi ulioleta pale kwenye msalaba, ukasema yamekwisha. Naomba ukatujalie huo ushindi katika mikono zetu. Kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Natangaza surprise miracles juu ya maisha wote ambao wanasikiliza hili somo. Kabadilisha maisha yao na kawabariki wewe mwenyewe. Usiache watoto wako wateseke, usiache watoto wako waumie. Mungu, endelea kutujalia nguvu ya kukufuata na kukutafuta, kusali, kwenda kwenye misa, kufuatilia maisha ya sakramenti, kwenda kwenye adoration, kwenda kwenye retreats, kwenda kwenye vigils, tukisali na kukutukuza wewe, maana ni wewe tu unakuja kubadilisha maisha yetu. Mungu, tutendee kulingana na haja za moyo wa kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mother Mary, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ninawatakieni Jumapili njema. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.